Mzuri na Mungu akajivunia wewe, alafu usipitie katika vita. Haiwezekaniki. Mtu yoyote anayepitia vita anamaanisha anakuwa kiimani. Wewe unaweza ukajiona kama mimi napitia haya magumu kiasi hichi, Mungu ameniacha. Hapana, lakini unavyozidi kutuambia kama sisi pia wa viongozi kwako tunasema huyu mtu anapitia hili kwa sababu huyu mtu anakuwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya pili tunapitia vita au Mungu anakuruhusu kwa sababu anataka akukomaze kiroho. Kukukomaza kiroho maana yake ni kwamba anahitaji uweze kuwa na misuli ya imani. Sasa misuli ya imani haitaweza kuja kwako pasipokuwa kwenye vita. Na ndio maana hata juzi nikakwambia, ukimwomba leo Mungu kwamba ninaomba Mungu nisaidie niweze kuwa na imani kubwa, hayo maombi hauyachui, kwa sababu mtu yoyote mwenye imani kubwa maana yake anapitia vita kubwa. Imani haiji kwa maombi, imani haiji kwa kutoa sadaka, imani haiji kwa kupiga magoti, bali imani inakuja kwenye vita. Sasa ili imani iweze kukuongeza wewe kiwango, unahitajika uweze kupitia katika vita. Ili tujue uhusiano wako na Mungu, tunahitaji uweze kupitia katika vita. Tutakutambua wewe ukishaingia katika vita, tutakutambua wewe ukishaingia katika changamoto mbalimbali. Vile unavyojihusisha navyo, unavyozidi kutatua, ndipo tunajua huyu mtu ameokoka ama huyu mtu hajaokoka. Palipo na vurugu, tutaweza kujua wewe una mahusiano gani na Mungu. Lakini pia sababu nyingine ya tatu, Mungu anaruhusu upitie vita kwa sababu ndani ya vita imefichwa viwango. Vimefichwa viwango. Katika vita yote unayoipitia duniani, ndani yake kuna kitu kinachoitwa kiwango, ambacho hichi kiwango kitakutoa mahali ulipo sasa na kukupeleka katika kiwango cha juu. Sasa ili uweze kutoka kwenye kiwango cha chini na kuelekea kwenye kiwango cha juu, kunahitaji kitu kinachoitwa mtihani. Ndio maana darasa la 4 wanafanya mtihani wa taifa, na ndio maana darasa la 7 wanafanya mtihani wa taifa. Form 2, form 4, form 6 wanafanya mtihani wa taifa. Lengo lao ni kwamba unapotoka darasa la 7, unapoanza form 1, hayo mazingira yanabadilika, hata nawe pia unakuwa mkubwa. Vivyo hivyo hata katika maisha ya wokovu, viwango vyetu vinapaswa kwenda na kupaa zaidi. Sasa hatutaweza kupaa pasipokuwa na vita. Mtihani unapokuja kwako, ndio kuna vita na viwango vimefichwa ndani yake. Kama ningekuwepo kipindi cha Yusufu, Yusufu ametukanwa, Yusufu amepelekwa gerezani, lakini angalia, ili Yusufu aweze kuwa kiongozi mkubwa katika Misri yote, ni lazima huo uongozi umkute Yusufu katika gereza. Umkute gerezani. Hauwezi ukasema, unaweza ukasema Yusufu wamemuonea, lakini Mungu angekuwepo kipindi hicho anakuambia hapana, ili Yusufu aweze kuwa vizuri ni lazima ufalme huu umkute akiwa gerezani. Vitu vitatu vinavyosababisha vita. Cha kwanza anaandika, mafanikio ya baraka yako. Vitu vitatu vinavyosababisha uingie kwenye vita. Kitu cha kwanza, mafanikio